Mtazamaji wa kipindi cha The Land of Testimony, uko nami leo mtangazaji wako Prophet Lily IPM, ambaye huwa nakuletea shuhuda mbalimbali na motomoto kutoka hapa Embassy of God for All Nations. Ndugu zangu, kama jinsi ambavyo tunafahamu, kwa muda mrefu sana kumekuwa kuna janga ambalo linasumbua dunia. Janga lenyewe ni janga la ukimwi, na kama jinsi ambavyo unafahamu, ukimwi hauponi. Lakini Embassy of God for All Nations imepatikana ufumbuzi wa tatizo hili, na usitoke, kaa hapo hapo uweze kusikia ufumbuzi huu ni wa aina gani na nini kinafanyika na kivipi ili mpaka mtu kuweza kufikia hatua ya kupona. Kaa hapo hapo, nina mgeni ambaye leo atakuja kwa ajili ya kukuletea shuhuda moto moto kabisa. Usitoke uweze kusikiliza hii shuhuda. Shalom. Karibu ndugu mtazamaji, kama ambavyo nimeshatangulia kukwambia ya kwamba leo tuna mgeni na mgeni mwenyewe tayari ameshafika. Tunaye hapa, yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kukuelezea kile Mungu ambacho amemfanyia kupitia madhabahu ya Embassy of God for All Nations kwa Prophet IPM. Naitwa Prophet Lily IPM. Karibu sana mgeni wangu, jitambulishe jina lako, unaitwa nani na kwa nini uko hapa leo?
Niko hapa, naitwa Neema Elias IPM, ni mtoto wa Prophet IPM halali.
Anasema anaitwa Neema Prophet IPM, yani ni mtoto halali wa Prophet IPM. Hilo umejiita baada ya kufika Embassy na baada ya kuona yale Mungu amekufanyia ukapenda kujiita mtoto IPM. Uhalisia wako kabisa wewe ni Neema nani?
Naitwa Neema Elias Katale.
Neema Elias Katale. Nini Mungu amekufanyia na kwa nini leo uko hapa kwenye kipindi cha The Land of Testimony?
Niko hapa kwa sababu Mungu kanifanyia mambo makubwa mengi ambayo sio ya kuelezea. Kwanza nilifika hapa nikiwa na matatizo ya kutokupata mtoto. Nilikuwa nashika mimba, kila ikifika miezi 7 mimba inatoka, ni mimba zaidi ya 3. Baada ya hapo nimefika hapa, nimekaa mwezi mmoja, Mungu akanipa mtoto.
Akakupatia mimba.
Akanipatia mimba baada ya kuombewa na babangu. Nimejifungua salama mpaka sasa hivi mtoto ana mwaka na miezi 6.
Okay. Neema anasema kwamba alifika hapa kwa tatizo alilokuwa nalo la kutopata mtoto. Alikuwa anashika mimba inafika miezi 7 inaharibika. Lakini baada ya kuja hapa Embassy aliweza kukaa kwa muda wa mwezi mmoja, akaombewa na baba, akashika ujauzito na ukakaa, ikafika ile miezi 7 mimba haikuharibika, miezi 8 mimba haikuharibika, miezi 9 haikuharibika, na matokeo yake akaweza kujifungua mtoto. Mtoto gani vile?
Wa kike.
Akajifungua mtoto wa kike bila tatizo lolote lile, na mpaka sasa hivi mtoto wake
Mwaka na miezi 6.
ana mwaka na miezi 6. Ehe, Neema, ulihangaika kwa muda gani ukiwa unapata hiyo shida ya mimba?
Nimehangaika ni zaidi ya miaka 5.
Miaka 5 uko ndani ya ndoa. Maneno mengi yalizidi kwa ndugu, ndani ya familia, ukakosa amani, lakini hatimaye leo hii una mtoto wako wa kike. Okay, glory to God. Okay, Neema ametendewa muujiza wa kwanza Embassy huo wa kuhusu mtoto. Naomba tueleze nini kingine Mungu ambacho amekufanyia.
Mungu kingine, kwa sababu nikiwa na miezi 6 nilipima na mume wangu, nikaonekana nina mume wangu ana HIV, mimi sina.
Okay.
Baada ya kumwambia baba nikaombewa mimi na mume wangu. Mume wangu amepona na mimi mwenyewe pia. Baada ya hapo akaja akaniambukiza na mimi mwenyewe pia nikaombewa nikapona.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni wazima wote.
Amina. Wewe na mume wako wote mmeombewa, ni wazima.
Wote.
Ndugu mtazamaji, hii sio stori kwamba ni mtu ameamua kusimama hapa. Huwezi kusimama kutoa shuhuda kama hii nzito hivi. Nikwambie tu labda wako wengi ambao wanaponywa katika madhabahu hii, lakini Ujasiri wa kusimama hivi na kutoa shuhuda si kila mtu anao. Wengine hawapendi kabisa kuweza kusimama au hata watu wengine wajue kwamba ana tatizo. Na nikwambie tu, ndio maana wengi hata katika kuja kuhudumiwa na baba huwa hawaji katika siku za ibada, huwa wanakuja siku za zile za private ambazo anataka aonane yeye na baba tu wazungumze na aweze kusaidiwa tatizo lake then aondoke. Yote hayo ni kwa sababu tu ya kwamba anaona fedhea watu wengine kujua ni nini ambacho kilikuwa kinamsumbua na kwa nini amekuwa hivyo. Lakini Neema hapa anasema yeye wakati ana mimba ina miezi 6 walienda na mume wake hospitali, na mume wake aligundulika ana tatizo, yeye akagundulika hana. Lakini kwa sababu anampenda mumewe aliendelea kuwa naye. Baada ya kuendelea kuwa naye, naye pia alipata maambukizi. Ndipo alipokuja kumwelezea baba, na baba akasema, Mungu ambaye ninamtumikia hakika atawaponya wewe na mumeo. Wote wakaanza kufuata masharti ambayo baba aliwapa, wakaweza kuhudumiwa na wote wakapona. Hivi ambavyo Neema amesimama hapa anasema yeye ni mzima na mume wake ni mzima, hawana tatizo la HIV tena. Kwa Neema, baada ya hapo ni nini ambacho unapenda kuwaeleza Watanzania na ambao sio Watanzania juu ya hili tatizo la HIV? Je, una kitu gani cha kuambia?
Kitu cha kuambia zaidi zaidi, nataka kuambia hivi, waache kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu mimi mwenyewe hapo mwanzo niliambiwa mengi, Prophet haponyi, Prophet ni msanii, lakini baada ya kuja nimeona kile ambacho Mungu aliniwekea.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo nataka kuambia kuwa wasisikilize maneno kabisa kabisa, wafuate instruction anayowapa baba wakifika. Wasipende kusikiliza washikwe masikio huku wakashikwa huku, hapana.
Ndugu mtazamaji, Neema amesema usisikilize maneno ya watu. Usisikilize watu kabla ya kufika kumuona mwenyewe mhusika, na utakapofika basi kuwa mpole, kaa chini. Kama una cheo, weka cheo chako chini. Kama una wadhifa wowote, uweke wadhifa wako chini, halafu sikiliza maelekezo ya nabii ambayo anakupa Prophet IPM. Hakika Mungu atakufungua na kuweza kukufutia kabisa hayo mashtaka ambayo yako ndani yako. Yawezekana una shtaka labda la HIV, una shtaka la kansa, una shtaka la sukari, una shtaka la pressure, lolote lile, Mungu atakufungua in the name of Jesus Christ. Naitwa Prophet Lily IPM. Leo umesha miti na mgeni wangu amekueleza kile Mungu amemfanyia. Ni wakati wako wewe sasa kuweza kuchukua hatua na kufika Embassy of God for All Nations kwa Prophet IPM, au kama uko mbali, uko nje ya nchi, uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, unaweza kuchukua namba hizo hapo ambazo zinapita chini, utapiga simu moja kwa moja, utawasiliana nasi na tutaweza kukusikiliza na hatimaye kumpatia baba yetu, atazungumza na wewe na Mungu atakufungua kama ambavyo amewafungua maelfu na maelfu. Hakika Mungu wa Embassy si Mungu wa kawaida. Neema, Mungu akubariki sana. Asante kwa ajili ya muda wako. Mungu azidi kukutunza na kuitunza afya yako na familia yako.
Asante.
Tunakupenda sana. Asante.
Asante.
Ndugu mtazamaji, nashukuru sana kwa ajili ya muda wako mzuri ambao umeweza kuutenga na kuweza kusikiliza kipindi hiki cha The Land of Testimony. Ulikuwa nami mtangazaji wako Prophetess Lily IPM. Ni wakati huu sasa wa kuweza kukuaga na kukwambia kwamba mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine. Tutaonana tena next week hapa hapa Egan TV na kuweza kuendelea kupata mambo mazuri zaidi ambayo Mungu anayatenda kupitia madhabahu ya Embassy of God for All Nations kwa Prophet IPM. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo zinazopita chini. Tupigie simu moja kwa moja, tutakupokelea, tutazungumza nawe na tutaweza kukupa maelekezo na kuweza kuhudumiwa kama ambavyo wengine wamehudumiwa. God bless you. Have a nice time. Bye.